Simba Sport Club iko mbioni kumsajili mshambuliaji wa kimataifa Fiston Kalala Mayele kutokea katika taifa la Kongo. Huyu ni mshambuliaji ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Pyramid kule nchini Misri, na huyu ni mshambuliaji hatari sana ambaye mpaka hivi sasa katika ligi hiyo anaongoza kwa wastani wa mabao 14 na yeye ndiye anakuwa mfungaji kinara mpaka hivi sasa, huku akiendelea kuacha mbali wapinzani wake ambao wamekuwa akishindana nao katika mbio hizo. Huenda huu ukawa ndo msimu bora sana kwa Fiston Kalala Mayele kuwa top scorer kule nchini Misri. Pengine hii pia inaweza kuwa ni moja ya historia kubwa sana kuwahi kutengenezwa katika miamba hiyo ya soka. Klabu ya Pyramid ambaye ndiye inamiliki mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele inasemekana ipo katika mazungumzo ya chini chini na klabu ya Simba ili kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, japokuwa dau ambalo Simba Sport Club wameweza kuwekewa limekuwa ni dau kubwa kiasi cha kwamba mabosi wa Simba bado wanaendelea kujitafakari na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kupata saini ya mchezaji huyo. Ikumbukwe Simba ilikuwa na nia ya dhati kabisa kuweza kumnasa mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele, lakini mpaka hivi sasa inavyoonekana mchezaji huyo thamani yake imeweza kupanda kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo linazidi kuwapa shida mabosi wa Simba Sport Club. Ikumbukwe kwamba Fiston Kalala Mayele si mgeni wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ameweza kuhudumu kwa takriban misimu miwili mfululizo na kila msimu akiendelea kushika nafasi za juu za ufungaji bora. Pia msimu uliopita aliwahi kuwa MVP kwa kuweza kufikisha mabao takribani 16 huku akifungana na Saido Ntibazonkiza. Pengine labda Simba Sport Club wanataka kuweza kupata mbadala wa mastrika hao ambao hivi sasa inasemekana tayari wameshaweza kupewa thank you, na pengine labda kuangalia kwamba Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye tayari ana uzoefu na ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hili ni swala ambalo Simba Sport Club wameweza kulijadili kwa makini zaidi na kuona ni dhahiri shahiri sasa wanahitaji mshambuliaji ambaye ataenda kusimama pale mbele na pengine kuwa ndiye atakayekuwa anaongoza katika ushindi wa mechi mbalimbali. Kumbuka Simba Sport Club waliweza kuwapa thank you baadhi ya wachezaji wao ambao ni mastrika kuaminika sana ikiwemo Jonathan Baleke pamoja na Moses Phiri. Hawa ni wafungaji ambao walikuwa wana uwezo mkubwa sana. Sasa mara baada ya wachezaji hao kuweza kuondoka, Simba Sport Club inabidi iweze kupata mbadala wa wachezaji wengine ambao mabosi wa Simba na scouting yao imeweza kufafanua zaidi kuhusiana na kile cha kuweza kutaka kupata saini ya mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele. Mayele hivi sasa anakipiga katika ligi kuu nchini Misri na anafanya vizuri sana kwa sababu ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa yeye ndio anaongoza kwa ufungaji wa mabao japokuwa ligi bado haijaisha. Pengine tutegemee kwamba Fiston Kalala Mayele atakuwa na msimu mzuri sana wa kumaliza katika ligi kuu kule nchini Misri. Sasa mabosi wa Simba pengine hiki ndio kinachowavutia zaidi kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, japokuwa dau linaonekana limekuwa kubwa zaidi, lakini Simba wanaendelea kufanya mazungumzo ya chini chini na Pyramid ili kuangalia uwezekano wa kuweza kupata saini ya mchezaji huyo. E bana, hiyo ilikuwa ni taarifa chache tu kutokea ndani ya Storyline TV. Kwa haya na mengine mengi usikose.